Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ya kodi ya mapato sura namba 332. Mheshimiwa Spika, napendekeza pia kuweka takwa kwa raia wa kigeni kukusanya kodi ya zuio kwa kiwango cha asilimia 5 kwenye malipo yanayofanywa kwenda kwa watengeneza maudhui wakazi ya digital content creator. Lengo la hatua hii ikiwa ni kuongeza wigo wa kodi na kuzingatia kanuni za usawa na utozaji wa kodi. Hatua hii inatarajia kuongeza fedha za serikali takriban milioni 675. Mheshimiwa Spika, napendekeza kutoza kodi ya zuio kwa kiwango cha asilimia 3 kwenye mapato yatokanayo na uhamishaji ama ubadilishanaji wa mali za kidigitali, digital assets. Mabadiliko haya yanaenda sambamba na kuweka tafsiri ya maneno mali za kidigitali. Aidha, mmiliki wa jukwaa au mtu yeyote atakayefanikisha zoezi la uhamishaji au ubadilishanaji atawajibika kwa wakala wa kukusanya kodi hiyo na kuiwasilisha kwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato. Hatua hii inatarajia kutuongezea fedha kwa takriban milioni 465. Kutoza kodi ya zuio kwa kiwango cha asilimia 5 kwenye malipo ya biashara ya kutengeneza maudhui ya digital content creators yanayofanywa kwa kazi residence business. Lengo la hatua hii ni kuongeza kodi na kuzingatia kanuni za usawa katika utozaji wa kodi. Hatua hii itatuongezea takriban milioni 968.